Habari mpenzi mtazamaji wa Swahili TV, na hapa tuko na mdau katika maonyesho ya viwanja vya Nane Nane katika mkoa wa Morogoro, na ametembelewa na mkuu wa mkoa wa Tanga dadangu Batida, na pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, naye ana machache kutueleza kuhusu bidhaa yake ambayo imemleta kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye maonyesho haya. Dadangu, habari yako?
Salama.
Kwanza Watanzania ungependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Agnes Juvent Kiala, ni mzalishaji na mtengenezaji msambazaji wa Saz Red Wine kama hii mnaiona na Saz Ungalishe. Tunapatikana Mwananyamala, viwanda vidogo vya wajasiriamali.
Labda Saz ni nini? Watu wengi wanataka kufahamu. Tunaona kuna waini, kuna unga, kuna nini. Labda Saz ni nini kiufupi?
Ninapoongelea Saz naongelea uheshimiwa, yani kimilikishi cha mheshimiwa, kwamba unapochukua hii wine una feel na wewe ni mheshimiwa. Yaani siku zote kulikuwa na dhana kwamba wine, mtu anayekunywa wine ni mtu yule mwenye pesa sana. Kwa hiyo mimi historia yangu ukiangalia, nilitengeneza wine nikiwa naweka katika plastic bottle ambazo sample nimekuja na sample ili niwaoneshe kwamba nilikuwa naweka katika chupa hii ambayo ilikuwa inaweza kuwafikia kirahisi mabodaboda na watu wasiojiweza. Kwa hiyo kupitia hivi watu wakajua kwamba wine ni nzuri na wine inasaidia inaweza ikanyweka na watu wa chini, watu wa kati na watu wa juu kabisa. Kwa hiyo kuita Saz Wine ni kumaanisha kwamba ni product za kiheshimiwa, yoyote anayekunywa basi atajifeel yeye ni mheshimiwa.
Kuipandisha daraja. Labda wewe dada Age, maana tunakufahamu kwa jina la Agnes.
Ndio.
Kwenye waini hii sasa kuna utofauti gani waini hii na waini nyingine ambazo tunaziona? Ubora wa waini yako ukoje?
Yaani kwanza wine yetu kama mnavyoiona package yake ni nzuri, inavutia, ni tofauti na wine zingine. Pili, ambacho ni kikubwa zaidi, wine yetu si wine tu ya kiburudisho. Ukinywa hii wine ni kama wine tiba, kwa sababu unavyokunywa Saz Red Wine inasaidia kuona mbali, inasaidia kuprevent cancer ya matiti kwa kina mama, inasaidia kuondoa mikunyanzi ya uzee, yani ukiwa unakunywa huku ukiwa soft. Na vile vile inasaidia katika kuleta ile amsha amsha wanasema ya tendo kati ya mama chanja na baba chanja. Kama unavyojua mwandishi, sasa hivi watu wana stress sana, kwa hiyo habari sijui za kuandaana hizo sasa hivi hamna. Kwa hiyo ukichukua Saz Red Wine mambo yanaenda kitonga. Na vile vile hii ni tofauti kwa sababu watu washakalili kwamba wine inatengenezewa na zabibu tu. Lakini hii wine yetu inatengenezewa kupitia lozela, nanasi pamoja na asali. Ndio maana wine yetu ni ya kipekee sana. Sehemu yoyote ambayo inaenda kushindanishwa na wine nyingine, hii wine inachukuaga namba moja zote. Local Wine Festival ilichukua namba moja Saz Red Wine pale Governor Kinondoni.
Sasa waini tunaiona na chupa zinavutia, chupa zimependeza pia, unaunga lishe tunauona, lakini sasa tunataka tusiki zaidi kwenye upande huu wa waini. Kuna watu wa supermarket wanahitaji sana mzigo wako ama bidhaa yako waweze kuipeleka pale. Alafu tena kuna watu wa mataifa mbalimbali. Sasa waini hii wanaipataje?
Sisi hii wine kiukweli kama ulivyosema ndugu mwandishi, wine yetu sasa hivi imesambaa kila sehemu kutokana na ubora na uzuri wa wine yetu. Wine hii ukitaka kuipata unaweza ukatupigia kupitia simu namba 0652 924 924 au ukaingia katika peji zetu za Instagram ukaandika pale Saz Product, utatuona jinsi ya kutupata. Kingine kabisa, ukihitaji wewe kufanyiwa delivery, tunafanya delivery sehemu yoyote ulipo, aidha kwa basi, kwa ndege, hata kwa mguu tunakuja tunakuletea Saz Red Wine mpaka hapo ulipo. Lakini vile vile ukisema mimi nataka kwenda kiwandani kwao, kwa sababu unapokuja kiwandani pale ukinunua tu wine hii moja, huwezi ukachukua tu wine moja, lazima utapewa ya kuonjeshwa hata kwenye jagi. Kwa hiyo karibuni, tupo Mwananyamala, viwanda vidogo vya wajasiriamali wanaita ASTE. Karibuni sana.
Licha ya karibuni, lakini tungependa kufahamu kitu kimoja. Age kama Age, kuna bidhaa ya unga. Unga huu unasaidia nini na unga huu una nini ndani ya maonyesho haya Nane Nane, na ofa yako ni ipi pamoja na waini?
Unga huu wa lishe ni unga mzuri sana kama mnavyoona, yani quality zetu mpaka tunaziita Saz quality za kiheshimiwa, inamaanisha hata package zake zinavutia. Kwa hiyo unga huu ni mzuri ambao unatumiwa na familia, watoto, baba, mama, wagonjwa ambao wamelose appetite ya kula, basi wanavyotumia Saz product Uji wake unakuwa mzuri, ambaye ameluza appetite ataupenda. Kwa wakazi wa Morogoro, naombeni msikose hii fursa. Na kama mtu huko Dar, huko mkoa wowote na una ndugu Morogoro, waambie Sarz Product tupo Nane Nane hapa kiwanda naniliu banda la Kinondoni. Yaani ukija hapa ofa, yani ofa za jumla na rejareja unapata. Kama unga huu Dar tunauza shilingi 5,000, lakini hapa nanunua kwa shilingi 4,000 tu. Ili mradi tu kila mtu akafili uheshimiwa anavyotumia hizi product, afili kwamba yeye ni mheshimiwa na ataheshimika.
Na kwa watu ambao labda unataka kwa bei ya jumla bei gani, na pamoja na product yako watu wanataka bei ya jumla bei gani?
Kwa watu wanaohitaji bei ya jumla kwa unga lishe tunauza 21,000 carton, ambayo 21,000 carton zinakaa katoni 6 katika hii kilo moja, ambayo kila moja tumemuuzia shilingi 3,500. Yeye anaweza akauza shilingi 4,000, 5,000 na kuendelea. Quality yetu mpaka kuna maduka mengine wanauza 10,000. Hatuwapangii kwa sababu watu wanajua ubora wa huu unga. Na vile vile kuna hii nusu ambayo nusu kilo hii tunauza kwa shilingi 2,000, I mean tunauza kwa shilingi 21,000 ile ile, inamaanisha ni shilingi 1,750 kwa pakti moja ambayo zinakuwa 12. Umeona? Kwa hiyo mtu asikae Mtanzania akasema mimi sina mtaji. Hivi mwanamke mwenzangu nashindwa kuwa na 21,000 ukachukua unga wa Sarz Product pakti 12 ukauza 2,500 2,500, faida yake ile utayopata utakuwa wapi tena?
Mimi naweza nikawa mteja mmoja hapo kupeleka dukani kwangu siku yoyote. Neno la mwisho la kuambia Tanzania?
Mimi napenda kuambia Watanzania wenzangu wasubutu kwanza, wasikae tu kusema kwamba hatuna ajira na kulaumu serikali haitupi mtaji. Wewe umeifanyia nini serikali? Yaani hilo ni swali la kujiuliza. Wewe umeifanyia nini serikali mpaka serikali irudi kwako? Kwa hiyo serikali ikikuona kwamba wewe unaitangaza, kwa sababu sisi wote hapa unavotoka nje ukaonekana unatembeza vitu au una biashara fulani, ndio serikali inaona huyu inatufanyia kwamba inajitoa katika ile hali ya hatuna ajira. Serikali ina feel proud of you kwamba katika zile nyanja za ajira watu wanakosa ajira, wewe ushajitoa kule unaachia wengine, ndio maana unawezeshwa.
Ndio maana unawezesha.
Kwa hiyo usio tu unasema serikali serikali, wewe umeifanyia nini serikali? Ukishajiuliza hivyo ndio utapokuja kuilaumu sasa serikali. Lakini serikali yetu ni sikivu, serikali ya Mama Samia inajali sana wajasiriamali, swala zima la viwanda, viwanda visonge mbele. Yaani kama sisi kupitia halmashauri yetu ya Kinondoni kiukweli tunawezeshwa 10% zile za mikopo, kila siku tunaboresha package. Kama nilivyokuambia mwanzo tulikuwa na package hizi za wine ambazo mtu akiona kama dawa ya kienyeji, lakini kupitia serikali yetu ya halmashauri ya Kinondoni, mama yetu Anifa, tumepata mikopo, tumewezeshwa sasa hivi. Cheki wine hii mtu akiona anakuambia imetoka South Africa, tunaambia hapana, Kinondoni.